Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wa Jai Online TV. Leo tumetembelea Almadrasatu Hidayatul Muhammadia iliyopo Mtambwe mpaka Njia, kisiwani Pemba. Mara baada ya kufika hapo, Jai Online TV tulipokelewa vizuri na kukaribishwa, huku lengo la kufika hapo ni kujionea vipaji na uwezo mkubwa wa wanafunzi hao ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia pamoja na jitihada za walimu wao. Na tulianza kwa kusomewa Qur'ani tukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Rayani Mwarab Abdallah, nasoma Almadrasatu Hidayatil Muhammadia. Nimesimama hapa kwa niaba ya madrasa yetu ili tuwasomeeni Qur'ani matini. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Wa hadha assalamu wal afwa minkum.
Qur'ani tafsiri nayo ikachukua nafasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Joha Muhammad Osman, nasoma chuo cha Almadrasat Hidayatul Muhammadia kiliyopo Mpaka Njia. Nimesimama hapa kwa ajili ya madrasa yangu ili niwasomeeni Qur'ani na tafsiri yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najilinda na shaitani muovu aliolaaniwa na Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na ni jambo gani litakalokujulisha ni nini huo usiku wa Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairum min alfi shahr, ni usiku wenye heshima kuliko miaka 1000. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, watashuka malaika na roho za viumbe watakatifu. Biizni rabbihim min kulli amr, kwa izini ya Mola wao kwa kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, ni amani usiku huo mpaka kupambazuka kwa alfajr. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashaallah, inshallah, barakallahu fi.
Mara baada ya hapo hadithi nazo zikafatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Fahim Ali Muhamadi Juma, nasoma Madrasatu Hidayatul Muhammadia iliyopo mpaka Njia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Wa fi hadisi tawil, na katika hadisi iliyo ndefu, anna Jibril, hakika Jibril, nazala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, alishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, ewe Muhammad, la taqabbalullah, hatakabali Mwenyezi Mungu, min tariki swala, kwa mwenye kuacha swala, somuhu, funga yake, wala sadakatahu, wala sadaka yake, wala hijahu, wala hija yake, wala amalahu, wala mali yake. Watariku swala, kwa mwenye kuacha swala, alun, ni mwenye kulaaniwa. Fi Taurat, katika kitabu cha Taurat, wal Injil, na Injil, wal Zabur, na Zabur, wal Furqa, na Furqa. Watariki swala, Mwenye kuacha swala malunun, ni mwenye kulaaniwa. Yanzilu alaihi, huteremshiwa juu yake, kila yaumi, kila usiku, wa laila, na usiku, alfu lanat, laana 1000, wa alfu sakhat, na makosa 1000. Wa innal malaika, na hakika ya malaika, yalanunahu, humlani mtu huyo, min fauki sab'i samawati, walioko katika mbingu saba. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashaallah. Barakallahu fi. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Sultani Omar Ali, natokea nasoma chuo Almadrasatu Hidayatun Muhammadia kiliyopo Pemba Mtambo mpaka Njia. Nisimama hapa kwa niaba ya madrasa yangu ili kuwasomeeni hadithi fupi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na hadithi kutoka kwa Abi Hurairata radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qal, amesema, idha jaa Ramadhan, itakaposhuka Ramadhan, futihat abwabul janna, itafunguliwa milango ya pepo, wa gullilat abwabun nar, na itafungwa milango ya moto, wasuddihat shayatin, na mashaitani watafungwa. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Mashaallah. Barakallahu fi. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni mwanafunzi kutoka Almadrasa Hidayati Muhammadia. Nimesimama hapa kwa niaba ya madrasa yangu ili tuwasomeeni hadithi fupi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema nyumba Mungu rehema na amani juu yake, akbarul kabair, maovu makubwa kuliko yote, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah, wakati nafsi, na kuua mtu, wa huququl walidaini, na kuasi wazee, wa kauli zur, na kusema uongo. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashaallah. Barakallahu fi. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina ninaitwa Saidi Ali Muhammad. Ninasimama hapa kwa niaba ya madrasa yangu ili kuwasomeeni hadithi fupi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, iza wazat matuku, anasema atapozika maiti yenu fil qabr, katika makaburi, faqul, basi museme bismillah, kwa mila Mwenyezi Mungu, wala millati Rasulillah, na kwa mila mtume wa Mwenyezi Mungu. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Hadha salamu al afwa minkum.
Mashaallah. Barakallahu fi. Insha Allah.
Wanafunzi wazuri waliendelea mbele kwa kutusomea fikhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Joha Muhammad Osman, natokea Mpaka Njia, nasoma chuo cha Almadrasa Hidayatul Muhammadia kiliyopo Mpaka Njia. Nimesimama hapa kwa ajili ya madrasa yangu ili niwasomeeni fikhi.
Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, man yuridillah, mwenye kupendelewa na Mwenyezi Mungu, bihi, mja huyo, khairan, kwa wema, yufakihu fiddin, humzinduaye katika dini. Wakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, man taallama, mwenye kujifunza, mas'alata, swali moja, minal ilmi, la ilmu, kallada huwa, humvishaye Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya kiyama, alfa kladati min nur, alfu makoja ya nur, wa banalahu, na atamjengea yeye, madinata, mji, min dhahabi, wa dhahabu, wakatabalahu, na atamwandikia yeye, bikulli sharat, kwa kila unyoya mmoja, ala jasadihi, uliomo juu ya kiwiliwili chake, hajjatan wa umrata, amali za hija na za umra zenye kukubaliwa. Wakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, talibul ilmu, mwenye kutafuta ilmu, afdal, ni bora, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, minal mujahidina, kuliko wenye kupigania jihadi, walmurabitina, na wenye kuziba pango za maadui, walhujjaj, na wenye kufanya amali za hija, walumar, na wenye kufanya amali za umra, yastaghfir lahu, humtakia msamaha mtu huyo, alashjar, miti, walahjar, na mawe, walbihar, na bahari, wasahab, na mawingu, wanujum, na nyota, wanabat, na mimea, wa kula shay, na kwa kila kitu, twalat, chenye kutokewa, alaihi, juu yake, shamsu, ni jua. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Kipengele cha sira nacho kikachukua nafasi kwa kutufungia katika kuona vipaji hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Bikombo Ali Juma, nakaa mpaka njia Ntambe iliyopo mpaka njia.
Kwa jina naitwa Ahlam Sef Said, nakaa mpaka njia, nasoma chuo cha Almadrasat Hidayatul Muhammadia iliyopo Mtambwe Pemba mpaka njia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Rasul amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake.
wa fi hadisi al-Isra
Na katika hadithi ya Isra
lamma ata an-nabii sallallahu alaihi wasallam
alipokwenda mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, aliona watu wanapondaponda vichwa vao kwa mawe, kila vilivyopondwa varudi kama vilivyokuwa, hapunzishi kutokana na wao katika hayo kwa jambo lolote.
ala qaumi turdau rusuhum bilhijarat kullama rudhihat adat kama kanat la yafturu anhum min dhalika shay'un. Qala
Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Jibril, ni akina nani hao?
ya Jibril man haulai? Qala
Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, akasema Jibril, ni wale ambao
alladhina tatathakaru rusuhum
huifanya vizicho vichwa vao kutokana na swala.
anis salat. Wa qala ta'ala
Na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, basi ole wao wenye kuswali ni wale ambao kutokana na swala zao ni wenye kuzisahau.
fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Qala ba'dhi al-mufassir
Akasema baadhi wa wafasiri, makusudio hakika yao ni wenye kuzipuuza swala, isipokuwa atakayetubia kwa Mwenyezi Mungu na akajuta juu ya mambo ambayo asaye yatanguliza na swala kwa ajili ya swala hizo kupatikana mbaguo
almurad annahum yughayyuna as-salat illa ayatuba ila Allah wa yandama ala ma farrat was-salat biha yahsulu al-farqu baina al-mu'min wal-kafir.
na baina mu'min na kafiri.
Wa hadha as-salamu wal-afwa minkum.
Salamu alafu amin.
Masha Allah, barakallahu fi, insha Allah.
Baada ya hapo Mwalimu mkuu ndugu Hamis Sharif Hassani akapata nafasi ya kuelezea historia ya chuo, mafanikio pamoja na misukosuko wanayokutana nayo katika harakati za ufundishaji.
Katika madrasa hii nilianzisha 1065 na tulianzisha kwenye baraza, alafu yale majumba yalipoanguka tukajenga banda, tukaendelea na banda la kwanza likaliwa ni nchwa likavunjika, tukaendelea banda la pili likaliwa ni nchwa likavunjika, alimradi kwa tunakuwa tunaendelea mpaka tukajaliwa kupata chuo hichi tulicho nacho. Mpaka hivi sasa mimi ndio ninaendelea, na mimi ni mwalimu mkuu katika chuo hichi. Kilianzia kilikuwa na wanafunzi 35. Maendeleo ni kama mazuri, si mabaya, alhamdulillah. Wengine waja chuoni, wengine hawaji, lakini hilo ni kosa la wazee, kwa sababu wao na watoto wao kwamba hawaji, wacheza mpira mbele yao, hawapita hivi hivi. Mimi kesi hiyo siwezi kuingia, atakayekuja mimi nitashughulika naye. Mafanikio tumeyapata, wengine humo katika hao tulipoanzisha ushahitimu na wanaongoza, wengine ni maimamu, alhamdulillah tushukuru, wengine ni makhatibu, alhamdulillah tushukuru. Haya ndio mafanikio. Changamoto zipo kwa sababu ni vita, vita vikubwa ndio wanafunzi wakatulia. Hapa mtoto nilimpiga hapa bakora sijui, halafu nikaambiwa ndi na hospitali, na mmoja akaumia jicho hamuhanulie dawa. Lakini pia mimi nikafanya hivyo. Mashirikiano hasa kwa ukamilifu hapana. Weka kikao, watakuja watu 10, watu hawafiki watu 10. Utampeleka mwanao chuoni, halafu mfuatilie sisarawi. Hata mwalimu akikwambia kwa mwanao haji, haoni jitihada ya wewe mzee uliyofanya mpaka yule mtoto kafika. Mimi nawaita hapa kila siku, juzi ndio hapa, lakini walikuja watu wanne tena jioni baada ya salati al-asri wakaja watoto watakaondoka tena washachoka wale waliokuwepo. Ushauri wangu kwa wazazi wajue kwamba hili ni neno kubwa, na sisi wametubebesha mzigo, tukiwa tawaje kwa kuna matatizo mbalimbali, tuje tuwasimulie matatizo yao, kuamuzi ni sie na mie na wao.
Naye kiongozi wa wanafunzi akaelezea namna wanavyoshirikiana na mwalimu mkuu katika kufanikisha lengo la madrasa.
Mashirikiano nashukuru ni mazuri, yanaendelea vizuri, huwashughulikia watoto wakawa wanakuja na kusoma mapema, wanakuja wakiambiwa 12 wanakuja 12, wakiambiwa kudurusi wakija wanadurusi, na mashughulikio ni mazuri sana. Hii matusi tu ya reja reja, wananiheshimu kama kiongozi, na kama kiongozi nimewekwa na mwalimu mkuu. Mashirikiano yangu mimi na mwalimu mkuu ni mazuri kabisa, ni mazuri. Mwalimu mkuu akiniambia watoto wafanyie hivi, wafanyie hivi, na wafanyia kabisa, na sipingi amri yake kwa sababu ni mwalimu mkuu na ni mwalimu wangu.
Mtazamaji wa Jai Online TV, bila shaka umejifunza mengi katika madrasa hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. Langu jina naitwa Masudi bin Ali na hii ni Jai Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.